Wanahabari, serikali inaendelea na maandalizi ya msimu wa masoko na mauzo ya korosho ghafi kwa mwaka 2022/2023 na makadirio ya uzalishaji wa korosho ghafi kwa msimu wa mwaka 2022/2023 ni tani 400,000 kutoka tani 240,158 za msimu wa mwaka 2021/2022. Uzalishaji huu utafikiwa kwa wakulima kwa kuzingatia matumizi sahihi na salama ya viuatilifu, uvunaji na uhifadhi wa korosho ghafi na usimamizi thabiti wa mauzo ya korosho ya wakulima kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani na soko la awali kwa wabanguaji wa ndani. Ndugu wanahabari, msimu wa ununuzi wa korosho mwaka 2022/2023 unafunguliwa rasmi leo tarehe 8 Septemba mwaka 2022 na minada ya mauzo ya korosho inatarajiwa kuanza tarehe 14 Oktoba mwaka 2022. Ni imani yangu kuwa kila mdau tayari ameshakamilisha maandalizi ya msimu kabla ununuzi kuanza. Serikali inatumia fursa hii kuhamasisha wadau wote wanaojihusisha na biashara ya korosho kuzingatia maelekezo na miongozo mbalimbali iliyotolewa kwa msimu wa mwaka 2022/2023 ambayo ni mwongozo wa pamoja wa usimamizi wa masoko na mauzo ya korosho ghafi, mwongozo namba 2 wa usimamizi na udhibiti wa ubora wa korosho ghafi na mwongozo wa soko la awali kwa wabanguaji wa ndani. Ndugu wanahabari, usafirishaji wa korosho kwenda nje ya nchi utafanyika kupitia bandari zote ambazo ni bandari ya Mtwara, Dar es Salaam na bandari ya Tanga. Aidha, ni matarajio ya serikali kuwa sheria, kanuni, miongozo na taratibu zilizopo zitazingatiwa. Nachukua fursa hii kuwasisitiza wauzaji, wanunuzi na wadau wote wa tasnia ya korosho kufuata mfumo wa stakabadhi ghalani kwa kuuza na kununua korosho kwa ajili ya kusafirisha nje ya nchi pamoja na soko la awali kwa ajili ya wabanguaji wa ndani.